Na umehusisha ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 78,000, ujenzi wa chumba cha mitambo pamoja na ulazaji wa bomba lenye kipenyo cha milimita 110 na urefu wa bomba lenye urefu wa mita 1100. Mradi huu pia umejibu ibara ya 97 na 98 ya Ilani 2020 inayoeleza kuwa maji ni msingi wa uhai wa binadamu. Hivyo, katika kuendeleza na kuimarisha sekta ya maji nchini, ikiwemo kulinda, kutunza vyanzo vya maji kupitia bodi za maji na kuendelea kukarabati na kujenga miundombinu mipya ya usambazaji maji. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji katika eneo la Kalalangabo na jumla ya wananchi 2,100 watanufaika na mradi huu. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama ya mradi huu ni milioni 160,451,630. Fedha zilitokana na mapato ya ndani. Shukrani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba uzindue mradi huu.
Maboresho ya mradi huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, karibu tafadhali upande wa kushoto. Nenda Mheshimiwa Naibu. Mradi wa kuboresha huduma ya maji Kalalangabo umezinduliwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye!
Baada ya tukio hili, ndugu kiongozi, tunaomba upokee zawadi maalum.